Nikisema hata kama Lazaro hananuka ataamuka kwa jina la Yesu Kristo. Lazaro, sikia sauti yangu. Zakayo, ninakuita. Lazaro, ninakuita, toka mahali pale, si mahali pale. Pendo, nataka uangalie, aliyekuwa maiti alikuwa ni Lazaro, ako na siku 4 kaburini pale ananunga, lakini wakati alisikia sauti ya Yesu, Yesu anaitana, Lazaro, Lazaro, toka nje. Lazaro akatoka nje, aliyekuwa maiti akaonekana akirungarunga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa maiti anaonekana tu. Kumbe wapendwa, walikuwa wanafunga Lazaro mikono, walikuwa wanafunga Lazaro miguu, walikuwa wanafunga uso asione. Lakini leo wamekufunga mguu usiende na kazi yako, walikufunga mkono usifanye kazi yako, wakakufunga macho usione ndoa yako mzee, wakakufunga macho usione Mungu, unaona mganga, wakafunga macho usione kuendelea, unaona chini. Lakini leo Yesu anasema mfungueni. Haleluya, Yesu asifiwe. Mfungueni, mwacheni aende. Leo funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Waliokufunga washindwe. Watu wa Mungu, huyu ni mtoto wa mama mjane, amekufa, na kwa sababu amekufa, basi Eliya anataka jambo ifanyike. Eliya akaangalia mama mjane, mama mjane akauliza, Eliya, nimekaa na wewe tena mtoto wako amekufa. Eliya naye anauliza na mama mjane, naye Eliya anauliza Mungu. Nataka tuangalie that chain. Huyu mama mjane ananiuliza mimi kama Eliya, na mimi nitauliza Mungu, we Mungu, baada ya kunileta hapa kwa mama mjane, amenihudumia, nimekula, nimeshiba, mbona sasa mfanyie jambo kama hivyo? No. Yaani mchungaji anauliza mshirika, yaani unakuja unauliza mshirika. Basi anasema baada ya kuwa mkamilifu katika huduma ya Mungu, mbona jambo hii kutendea? Mbona jambo hii kutendea? Mchungaji anauliza Mungu, mbona Mungu mfanyie huyu namna hii? Eliya akachukua akaambia mwanamke, nipatie, unaweza kaa. Eliya ameshikilia ule mtoto. Namalizia mtu wa Mungu. Eliya ameshika ule mtoto kifuani, akapanda kwenye koropa alipokuwa anakaa. Hai, kumbe alikuwa anakwambia, alikuwa anakaa kwa nyumba nzuri korobani, si kwa mabati. Acha niwaambie watu hao wa Mungu jamani, wanafaa wakae maisha mazuri sometimes. Angalia ule mama anakaa chini, lakini Eliya ako korofani juu. Standard ya Mungu ikali ya juu, na anazidi kutembea naye. Eliya ako na mtoto amekufa. Eliya ako na mtoto ako hapa, ameshikilia mtoto, amenyakua, akapanda gorofani mpaka mahali alipokuwa analala. Ule mtoto akamwekelea chini ya kitanda kile ambacho alikuwa anakilalia. Mtu wa Mungu, taka wanamalizia na hii. Huyu ni mtoto amekalia, amelalazwa kwenye kitanda mahali mtumishi wa Mungu analalanga. Get me right. Kuna upako katika kitanda cha mtumishi wa Mungu, kuna upako katika nyumba ya mtumishi wa Mungu, kuna upako. Peleka unga yako mahali pale, chumvi peleka, soda peleka, kamrumbant. Nakwambia kitatoka pale kikiwa kina manufaa. Ni kidogo lakini kitakuwa na manufaa. Huyu ni mtoto amelala kwenye kitanda cha Eliya. Eliya akauliza Mungu, mbona Mungu umefanyia Huyu mwanamke mjane namna hii, tenda jambo, tenda jambo. Yesu akanena na maiti ya Lazaro, Mungu tenda jambo kwa Lazaro. Eliya anaongea, anaambia Mungu, tenda jambo kwa mtoto mjane. Eliya akajilaza juu ya mtoto. Pendwa, taka uangalie, Eliya akajilaza juu ya mtoto. Ni baridi, lakini kuna moto, kuna moto wa madhabahu. Ni baridi, lakini kuna moto wa madhabahu. Wacha uone. Eliya amelala chini, amelalia ule mtoto, akamuita Mungu, Ee Yesu Mungu wangu, tena jambo juu ya huyu mtoto nimelalia. Yesu, Yesu ninakuita leo, Yesu ninakuita leo, jambo lifanyike juu ya huyu mtoto nimelalia siku ya leo. Ninanena kurudishiwa uhai, uhai urudi kwa huyu mtoto. Mungu, angalia huyu mama amenitendea yaliyo mazuri, akanihudumia kama mtumishi wako. Yesu, angalia mtoto wake amekufa, ako chini yangu Jehova, nimemlalia. Yesu ninakuita, Yesu ninakuita leo. Yesu itika, Jehova itika, Mungu wangu ninayekutegemea siku zote, ninajua unanisikia na wewe unanisikia Jehova. Tena jambo sasa, tena jambo sasa, wao rudi kwa mtoto, wao rudi kwa mtoto, wao rudi kwa mtoto, katika jina la Yesu Kristo pokea uhai. Haleluya. Mtoto ameamuka akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pumzi imemwingia tena, pumzi imemwingia tena, pumzi imemwingia tena. Alipewa akiwa maiti, lakini amemrudishiwa akiwa hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Huyu mama alinipea mtoto akiwa maiti.
Yes.
Lakini baada ya kunihudumia kama mtumishi wa Mungu, nimeita Mungu na akaniitika. Mungu akaniitikia, nimemrudishia akiwa hai. Haleluya. Kazi unaolitenda sio bure, utarudishiwa na Bwana. Kazi ya Bwana unaolitenda sio bure, utarudishiwa ukiwa hai, utarudishiwa mpendwa. Huyu mama alikosa tumaini, lakini tumaini imerudi. Yaani tumaini yake haikuwa tena, leo imerudi tena. Unayo tumaini ya mtoto, pokea mtoto akiwa hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani maandiko inaniambia kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 inaniambia kuna matumaini. Haleluya, kuna matumaini mtu ukikatwa, kuna kuchipuka tena. Haleluya, kuna kuchipuka tena, kuna kuendelea tena. Mtoto alikuwa maiti, tumaini imepatikana. Tumaini itaanza kupatikana juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usikate tamaa Mkristo. Yesu ako upande wako, mkaribishe tu kwa nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumaini. Kazi sio bure unaolitenda. Huyu mama kama angetenda jambo jipya, jambo nzuri kwa mtumishi wa Mungu, mtoto wake angekufa kwanza, ile chakula ilikuwa anatengeneza yake, lakini maisha ikaendelea. Tenda mema kwa wakati wake utaipokea. Tupa mkate wako mbalini, itakukujia kwa wakati wake. Unaweza ona unapoteza muda wako, unaweza ona nimekupotezea muda wako, Lakini kuna tumaini, kuna tumaini, kuna tumaini. Mti ukikatwa, kuna kuchipuka tena, kuna kuendelea tena. Maisha yako lazima ikaendelee. Haijalishi ni wangapi wanakuendea, haijalishi ni wangapi wamekata maisha yako, lakini waambie kana kwamba nitachipuka tena, nitachipuka tena, yaani nitainuka tena nikiwa na nguvu zaidi ya nguvu. Yaani sitakuwa vile nilivyokuwa, nitakuwa na nguvu zaidi ya nguvu, kwa kuwa ninayo tumaini na ni Yesu. Ninaye tumaini na ni Yesu. Nikiwa ndani ya Yesu, nobody will affect me. The battle has the owner. The battle iko na mwenyewe. The battle ako na mwenyewe. Don't worry mpendwa, kwenye vita yako utapiganiwa. Wacha Mungu akusaidie na akubariki, akuinue na akuweke kwenye kiwango kingine. Kiwango chako ni cha hali ya juu. Kiwango cha Eliya si kiwango cha kusema nichomee chapati choma. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha Eliya si nichomee nichafulie chapati mbili. Kiwango chako si kiwango cha kukopa. Kiwango chako si kiwango cha kukopa. Kiwango chako ni kiwango cha kukopesha. Maandiko inaniambia hivi, watu wa Mungu hawatakopa, bali watakopesha mataifa. Sio wewe ukope, wewe uwakopeshe. Mali ni yetu, na maandiko yananiambia mali yetu iliyowekwa kwenye ulimwengu wa gizani. Maandiko yananiambia mali yangu iliyofichwa kwenye ulimwengu wa gizani itaachiliwa. Mali yako itaachiliwa. Hii si kiwango chako. Kiwango chako ni cha hali ya juu. Kiwango chako ni cha kukopesha, si madeni. Roho ya madeni ishindwe. Roho ya kukopa ishindwe. Roho ya kudaiwa ishindwe. Wewe pokea nguvu za Yesu. Pokea baraka za Yesu. Baraka zikutoshe. Kopesha wala usikopeshe. Waliokamata baraka zako waachilie, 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 waachilie baraka zako, waachilie baraka zako. Hautakopa, hautakopa, utakopesha. Hautakopa, utakopesha. Walinyakua baraka zako, lazima wakurudishie. Kilicholiwa na enzi, kilicholiwa na adui zako kirudi kwako, kwa maana mali ni yako, si yao. Utakopaje? Hautakopa. Yaani wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme asimami kwa laini akope maji. Mtoto wa mfalme anawitishwa. Wewe ni mtoto wa mfalme, lazima ukae kama mtoto wa kimfalme. Mtoto wa kimfalme akope, lakini adui akaja na akapanda magugu ndani yako. Ninang'oa magugu, ninang'oa magugu, ninang'oa magugu. Yeremia ananiambia, Yeremia 1:9 inaniambia hivi, Bwana ametia ndani yangu, ametia ndani yangu neno lake, akanipatia mapawa, akanipatia nguvu kung'oa, kung'oa na kuharibu na kubomoa na kubomoa. Yeremia akasema, nimetiwa neno langu, neno la Mungu liko ndani yangu, ili nibomoe, ili niharibu, ili niangamize kila ngome zote za shetani. Ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa. Kilicho cha shetani kikutoke, roho ya shetani ya kuondoke, roho ya shetani ya kuondolewe. Ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa madhabahu ya shetani, ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa katika jina la Yesu Kristo. Shetani achilika, shetani achilika, shetani achilika, Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia, achilia. Ninabomoa, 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 nabomoa shetani, nabomoa uchawi, nabomoa uchawi, nabomoa uchawi. Ninateka nyara, ninateka, ninagonga, ninagonga kwa wema nguvu sana. Ukaachilie, achilia shetani, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu, achilia shetani, achilia, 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 achilia katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Ninakuabudu, ninakuinua kwa maana unastahili. Asante Emmanuel, asante kwa neno lako. Asante Yesu, asante kwa kuokoa, asante kwa kukomboa Bwana. Achilia,